Sasa twende tukaangalie jinsi gani ya kuweza kukunja mkunjo wa roketi au mkunjo wa mbavu za mbwa. Leo nakupa faida kwamba mkunjo mmoja unazaliwa mkunjo wa pili. Kwa maana mbavu za mbwa jinsi gani ya kuweza kukunja kama kawaida, tutakunja kama tulivyoanza vile mwanzo hivi. Baadaye tutakuja kukunja tena katikati hapa hivi. Kumbuka tunaenda kukunja roketi au mbavu za mbwa, au unaweza kusema tu mbavu, imeisha hiyo. Sasa ukishakunja hivi hivi hapa hapa, kumbuka kwenye labda ilivyokaa kwenye reli tulikuwa tunakunja tena awamu ya pili, lakini roketi au mbavu za mbwa tunaishia hapa. Halafu tokea hapa sasa tunaenda kukata mapande yetu au miraba yetu jinsi itakavyokuwa. Nakata kidogo pakubwa, kwa mfano naweza kukata hapa hivi hapa. Naomba twende sawa, twende sawa. Sasa naenda kwenye roketi au mbavu za mbwa. Naomba tofautishe kidogo na idea ambayo ilikuwepo kwenye sambusa labda kwenye reli. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaenda kukata, unaweza kukata hapa kipande hivi au unaweza kaongeza kidogo hivi hapa. Halafu baadaye kanuni yetu ni in out, in out, yani nje ndani nje ndani vile vile tu. Kwa hiyo hapa nikishakata hivi, kwa maana kumbuka in out hapa tuseme ni nje, tutakuja ndani. Unaona concept ilivyo hapo? Utakuja ndani. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kufanya. Natumaini yani utakuwa umetoka na kitu at least. Yani kitu ambacho utakuwa umebaki nacho ni kuweza kupata vipimo sahihi na kuweza kuchovya batiki yako isiweze kuchuja wala kuwa na matatizo. Sasa jinsi gani ya kuweza kuchovya ni vipimo, swala la vipimo na vinapatikana kwenye kitabu. Kwa hiyo utakunja tena vile vile awamu nyingine. Kwa hiyo uthubutu katika ujasiriamali ni jambo moja la msingi sana, jambo moja la msingi, na hakika mjasiriamali hachoki kujifunza. Akijua kitu fulani anaweza aidha kuongeza maarifa ya kile kitu au kutaka maarifa ya kitu kingine kipya wakati huo kile tayari ameshajidhatiti nacho. Kwa hiyo inakuwa vizuri sana na anaweza kupata riziki kwa uwanda mpana. Sasa ukishakunja hivyo, unakunja tena, utabetua hivyo, utalazia kule. Unaweka huku level walau hivi, si unaona jinsi inavyokuwa? Yaani at least iwe level hapa. Hapa uta level level, utapiga pass, mambo yaende sawa sawa. Na hichi kipande ambacho kimebaki sio mbaya, unaikunjia tu hivi. Unaona kinavyokuwa, inakupo hivi. Sasa jinsi gani kuweza kuandaa roketi yetu au mbavu za mbwa, au wengine anakatisha tu anasema mbavu, sio mbaya, vyovyote vile sawa sawa tu. Hapa ndipo sasa utachagua pembe moja wapo, pembe hii au hii. Kwa maana endapo nitachukua hii nitafanya hivi kwenda huku, na endapo nitachukua hii nitafanya hivi, kwa maana nitaikunja kuelekea kule. Vyovyote vile yote utakavyochagua, mimi nachagua hii pembe, kwa maana nitaikunja kutokea hapa kuelekea kule. Na jinsi ya kuweza kukunja ni nje ndani kama kawaida. Kwa hiyo nitafanya nje. Angalia kwa makini, naanza hapa. Kwa hiyo hii dole gumba hizi nimetwist kwa chini hapa, alafu baadaye nitakuja kuchukua nyama hivi hapa. Unapata concept ile ile ya nje ndani nje ndani nje ndani. Kwa hivi haya marinda unajitengeneza baadaye utasawazisha hivi itakuwa marinda kweli. Hebu nirudie hapa, naomba nirudie tafadhali. Haya, hapa tayari umeshatengeneza ile mkate wako au miraba mikubwa mikubwa. Jinsi gani kuweza kufanya, kwa maana utaanza nje ndani, kwa maana vile vile tu naanza na ndani mimi leo, baadaye nitakuja na nje, kwa maana nitatengeneza hivi, baadaye nitachukua tena hivi, chukua hadi huku chini huku, baadaye tutaona jinsi gani ya kuweza kuweka marinda yetu sawa sawa. Na endapo utakuwa sahihi kabisa kwa mkunjo huu, kwa maana utakuta engo hii inaendana sawa na engo hii, la sivyo kama itatofautiana sio parefu sana. Kwa maana utakunja tena hivi. Faida nyingine tu nikupe ndugu mtazamaji wa JIAJIRI TZ, kwa upande wa batiki, batiki zozote zile ambazo zitahusisha kutia rangi, ni vyema ukaanza kwanza kukunja mikunjo yako kabla hujaandaa maji yako na zile rangi. Kwa hiyo inakuwa hivi. Baada hapo unaweza tu kulevel, utalevel hivi hapa.
Kwa maana endapo utaweka sawa sawa kabisa itaonekana jinsi itavyokuwa hivi. Kwa hebu tuandae, ndivyo inavyokuwa. Hebu niandae kabisa kamba yangu, tutakunja tena ili uweze kuelewa kwa ufasaha, tuweze kwenda sawa. Nakunja tu hapa haraka haraka kwa sababu tayari ulishaona mara ya kwanza. Nakunja tu haraka haraka, ni kishakuwa mzoefu haupati hata tabu. Unafanya tu pap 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 tayari. Japokuwa na ufanisi nao unahitajika. So pap pap pap, ufanisi haupo, utakuwa upati hela. Hivi napenda sana ninapofundisha kupiga piga story kama hizi ili usichoke, usichoke. Pia huenda ndio njia mojawapo ya kuweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo wala usijali. Sio kwamba na hivyo. Kwa hapa tayari ishakuwa hivi, naanza kufunga hapa katikati. Kwa maana chukua uzi wako, mimi nishaandaa uzi, na huu uzi inabidi uwe wa kitambaa na kitambaa chenyewe kiwe kama una. Ni vyema sana ukapata uzi wenye material kama haya hapa. Huu ni uzi tu ambao kina dada wanasukia rasta zile, sio semi rasta, sio nywele, ila ndio huo huo. Kwa huu hapa ndio ambao unatumika. Kwa huu una sifa kuweza kupitisha rangi, ndio maana kwa ni mwepesi na rahisi sana katika ukihitaji kukata. Kwa hiyo utakunja hadi hivi, utakunja hivi hivi. Yaani swala zima la ujasiriamali au batiki ni swala tu la ubunifu. Mimi leo nimekufundisha hii mikunjo na jinsi gani ya kuweza kutia rangi. Sasa wala sio Taurati, wala sio Taurati kwamba haiwezi kupanguliwa, hapana. Ni ubunifu. Wewe ukiwa na ubunifu mwingine, pale ambapo nilisema usitie rangi, wewe ukaenda kutia rangi, afu kule ambapo nilisema tia rangi, wewe usitie rangi, bado itakupa tu ua zuri. Kanuni nyingine ya pili, batiki haikosewi katika ukunjaji. Yaani kwamba batiki kwa mkunjo wote kama nilivyokunja hapa, labda nikosee katika kuchagua kitambaa changu kwa maana kisimachi vizuri na ile rangi ambayo nataka kuitumia. Ila kwa upande wa kukosea, labda kwa maana nimekosea kukunja, hapana. Kadri utakavyokunja ndio hivyo hivyo. Lakini hiyo haina mantiki ndio ufanye ovyo ovyo. Hapana. Kitu kingine ambacho nakusisitiza, uwe mbunifu, uweze ku develop mikunjo mingine ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hapo utakunja hivi hivi, utakunja hivi. Kwa wale ambao wenzangu wanaishi kilokoloko wanaweza kusema kama hii hapa ni mazingira fulani hivi, lakini ndio kazi ambayo mimi nimechagua, na wewe natumaini unaiangalia hii video kwa maana unapenda kazi hii. Kwa hiyo twende sawa katika ujasiriamali. Kwa hiyo hii ndio ambayo nimeiandaa, ni rocket au mbavu za mbwa. Ni vile vile kanuni jinsi tunavyoenda, unaweza kuamua kuchovya hapa katikati ukaacha ukachovya huku na huku, la sivyo ukaacha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa JIAJIRI TZ, hii ndiyo rocket, hii ndiyo mbavu au mbavu za mbwa, inategemea tu. Kama nilivyokuambia, unaweza kuchovya hapa hadi huku mwisho na huku hadi huku mwisho, katikati ukaacha, la sivyo ukatumbukiza yote, maisha yanaenda kuwa sawa sawa. Kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba usubscribe, na kama tayari basi nakushukuru. Sema unaweza kucomment, kulike na kushare. Twende sawa, ujasiriamali unalipa. Asante sana.
Tayari.